Bwana Yesu asifiwe. Makweli inapendeza tunapoona kwamba Mungu anaendelea kutupatia neema hatimaye ya kuendeleza vipindi vyote vitatu ambavyo vimepangwa kwa ajili yako mpendwa wa Pumzika. Basi niruhusu tu nidokezee kidogo yale ambayo yalijiri jana kwa ajili ya mpendwa ambaye hatukuwa naye jana, halafu tuingie katika mada ya siku hii ya leo. Jana ilikuwa tunaangalia namna ya kuishi na mume au mke mkorofi ndani ya ndoa, na tukaona ya kwamba ukorofi upo, hatuwezi kukataa, lakini suluhu ikatolewa na mwana wa Mungu aitwaye Yesu Kristo. Mpigie makofi Yesu. Yeye akasema, mimi peke yake ni mzabibu na wewe utawi. Kama utakubali muunganiko wako na wangu, utaweza kila jambo. Kwa hivyo sharti ikawa sasa ni lako kufanya maamuzi kwa ajili ya Yesu Kristo. Atukuzwe Baba wa mbinguni. Leo niko na swali. Leo niko na swali. Oh, ngoja. Mada ya leo ni swali, halafu niko na swali mkononi. Oh, hili ndio nilikuwa nataka kuliweka wazi. Leo nazungumzia kuhusu tunakosa mtoto ndani ya ndoa yetu. Tufanyeje? Tunakosa mtoto au watoto ndani ya ndoa yetu, tufanyeje? Hili ndilo somo ambalo litajiri siku hii ya leo. Na kama wewe mtoto umepata, lakini kuna jirani ambaye unamjua mtoto hajapata, hebu tua kituo au usikize mbingu ikiwasiliana nawe moja kwa moja siku hii nyingine ya leo katika kipindi hiki cha Kaya na Familia. Kabla ya somo ya leo, niko na swali. Msomaji upo? Hili swali limeandikwa katika lugha ya Kimayai na nitalisoma jinsi lilivyo, ila tu tutaweza kulileta katika lugha ya Kiswahili baadaye. How do we go about virus number one? How do we go about virus number one? Kutoacha wazazi, whereby you cannot plan together or where there seems to be no future. Tunawezaje kutekeleza kirusi hiki cha kwanza ambacho ni kuwaacha wazazi katika awamu ambayo hatuna mawiano, hatuna mwongozo, hatuna amani kati ya mimi na mpenzi wangu, na hasa hususan ukiona kwamba ndoa yako inaelekea kugonga mwamba, hakuna matumaini. La kwanza, kwa mamlaka ya mbingu naenda kujibu swali hili. La pili, kama nitajibu visivyo kulingana na swali. Kwa sababu gani? Swali likiandikwa hivi, kuna mambo mengi ambayo yanakosekana hapa ndani, nitakuelezea baadaye. So nasema hivi katika lugha nyingine ya pili, iwapo utakuwa hujaridhika, tafadhali tafuta mchungaji yeyote hapa katika huu mkutano, nikiwa miongoni, uliza hili swali ana kwa ana. Si lazima mimi, lakini watumishi wote ambao wanapanda katika hili jukwaa waulize ama niulize ana kwa ana, tutakujibu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu hili swali limedakia katikati, kuna sehemu limeatoka likakuja mpaka katikati likabobea hapo. Kwa nini niseme limebobea katikati? Kama ulikuwa nasi tokea siku ya kwanza, tulizungumza ndoa imekalia mambo manne muhimu. La kwanza, kama utakumbuka, ni kwamba ni kuzaa. Sasa kama hukuzaa kupo ndani ya hii ndoa, hewala. Pili ikawa najaribu sasa ku recall yale ambayo nilikuwa nayo siku ya Jumatatu. Pili ikawa ni kuondoa upweke. Tatu ikawa ni kufarijiana. Halafu nne ya mwisho ikawa ni si chakacha. Unajua chakacha inakuja kama chani. Nileteje? Chaani raha. Chaani raha ikawa ndiyo ya mwisho. Sasa kama watoto, huyu mume ama huyu dada umempigia tiki, Na kama kufarijiana umepiga tiku, na kama kuondoana upweke umepiga tiku, na kama chaani raha nao umepiga tiku. We uko shwari msomaji? Kutoka, not kutoka. Mbona vitu vinagongana kwa kichwa? Mathayo 18, Mathayo 18 anza mstari wa 15, tukijibu swali hili alafu tuingie haraka sana kwa mada yetu ya leo kwa ajili ya muda.
18:15.
18:15 kitabu cha Mathayo, tukijibu swali hili, tunafanyaje iwapo kirusi hiki cha kwanza cha kutokuacha wazazi kimetuathiri, halafu hasa hususan mwenzako hana ushirikiano, ukitazama mbele unaona giza tu, unafanyaje? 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 18:15, tukiendelea mbele, msomaji wangu, kitabu cha Mathayo, twende msomaji.
Na ndugu yako akikukosa,
Na ndugu yako akikukosa,
enenda ukamwonye,
enenda ukamuonye.
wewe na yeye,
Wow! Tulia. Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye, ukiwa wewe na mchungaji,
wewe na yeye peke yake.
ukiwa wewe na wazazi wako. La, mketishe huyu mume, mketishe huyu mke, na uongee na yeye moja kwa moja. Tatizo la wanandoa ni kuacha kutatua tatizo, kwenda kutafuta ushauri kando. Unajua mimi mume wangu simuelewi. Oh, unajua mimi mke wangu simuelewi. Umekaa na yeye, hujamuelewa yule, huwezi kaa naye bwana. Kwani yeye malaika? Yeye ana pembe? Unless hujajua kukaa naye. Kwanza kama ni mume, hakuna mtu ambaye ana usikivu wa dhati kama mume. Nyinyi wake ni wapatie siri. Kama unataka kuongea na mume wako, toa hasira, ule uchungu wote ulionao umimine kando, mtreat mume kama mumeo. Na nikwambie step ya kwanza wakati unaongea na mumeo, usimweke kando, nenda karibu na yeye, alafu ikiwezekana, ikitegemea na body weight ya kwako na yeye, nenda ukakae katika paja lake hapa, chukua mkono wako mweke katika mabega, halafu anza with the positives.
Amen.
Mume wangu, kusema kweli na kushukuru, kusema kweli dunia hii wanaume wote nawaona kama wanawake,
Amina.
isipokuwa wewe pekee. Yaani kama nina mwanamume ambaye ananipeleka na ninapelekeka ni wewe. Kama nina mwanamume ambaye ninaweza jiringa nikasema jamani, nyinyi hamjapata wanaume, nyinyi mmepata bandia, mimi ndio nimepata original, ni wewe. Yaani toa mistari yote kumnenea huyu mwanamume mmoja baada ya mwingine, utamwona anatingisha kichwa. Yaani kwa lugha nyingine anasema naridhika na yote unayoniambia. By the way, kwa bahati mbaya wanaume huwa hatujui kukaa. Mahali upo, kama kuna mume amekaa mbele yako, angalia vile amekaa. Kiti kile cha kukaa huwa hatukikalii mwisho wa kile kiti. Yaani makalio yetu hayaendi mpaka yakamaliza kiti. Tunakuja hapa mwisho wa kiti, hapa ndio tunakaa. Lakini maneno ninayokuambia sasa, kama utayafuata moja baada ya moja, atajipeleka polepole mpaka mwisho wa kiti. Saini ya kukuonyesha sasa nimerelax, go ahead na chochote unachotaka kusema. Yaani huyu mwanamume amejifungua in a way ya kwamba hata ukimwambia yale ambayo yatamkera bado atayakubali kwa ajili ya upendo.
Amen.
Sasa ukishamaliza hivyo, ukimwona amekaa hivyo, sasa mwambie mume wangu, kuna kitu kimoja tu naomba unirekebishie. Haki ukinirekebishia hicho, nakwambia, omba utakacho kwangu nitakupa. Unajua sasa yeye anaanza kusema si useme, lakini hakwambii kwa maneno, lakini body language inakwambia si useme. Unaambia mume wangu, kuna mchungaji juzi alikuwa anatangaza kuhusu kirusi pale cha kutowacha wazazi, na nikaona kweli hiki kirusi kinatutatiza, especially hata mimi nami huende kawa ninakukwaza. Sasa niko tayari uniambie mahali ninakukwaza, halafu na mimi nitakwambia mahali ambapo unanikwaza ili turidhiane mume wangu. Wakati huo kama ana upara, umeacha sasa bega, unapapasa papasa kidogo upara, unaona mwili wake unafanya yani kuna Jamani, hakuna mkulima ambaye atachukua mbegu akaiweke katika msitu ili kusudi apate mahindi. Wewe yuko kule na wewe uko kule, sijui kama huwa hata wewe unaona una makosa nitendee. Huyu si mtoto wako, huyu ni mume wako. Na by the way, wacheni kuwaita waume zenu firstborn. Huyo si firstborn. Mtu alikuweka kwa box unamuita firstborn. Wewe nataka kuamini ya kwamba swali hili huenda limepata jibu. Kitu ni kaa na yeye, zungumza na yeye. Hasira weka kando dada, hasira weka kando. Tatizo kubwa ni awe huyu mwenye tatizo hili ni mama. Hapo kuna tatizo kubwa sana ambalo usihofu baba hata kumpigia magoti. Usihofu hata kumpigia magoti. Msomaji wangu, tuende moja kwa moja sasa katika somo letu la leo ambalo linazungumzia kuhusu tunakosa mtoto ama watoto, tufanyeje? Hili ndilo somo ambalo tuko nalo. Ziko sababu kadhaa ambazo zinaweza kusababisha wewe na mpenzi wako mkakosa watoto ndani ya ndoa yenu. Kwa mfano, kwa ajili ya wakati nitaenda kutoa sababu kidogo tu, alafu nitatoa changamoto ambazo wanapitia wanandoa hao, halafu nitoe suluhu, tuwe tumemaliza somo hili la leo, somo hili la leo. So msomaji, leo sina maswali, sina mafungu mengi msomaji, ila tu kusoma lazima, kwa sababu haya mambo ni ya Mungu, lazima yathibitike ndani ya Mungu. Sababu ya kwanza tunaita medical. Sababu ya kwanza, kumbuka nazungumzia kuhusu nini? Tunakosa watoto ndani ya ndoa yetu, tufanyeje? Sababu ya kwanza ambayo inaweza sababisha tusipatikane watoto ndani ya ndoa tunaita medical. Medical inamaanisha nini? Medical inamaanisha huenda ya kwamba mmoja wenu katika sehemu moja ama nyingine katika afya yake amegonjeka ama ameathirika na tatizo fulani ama na ugonjwa fulani, ambapo kama tutaenda kwa madaktari ambao wamebobea katika mambo hayo tutapata dawa, kwa sababu tatizo hili ni tatizo la medical na tutaweza kupata dawa. Number 2 tunaita physical. Physical, huenda kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mungu alimuumba mumeo gumba. Huenda kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu alimuumba mkeo tasa. So unafanya, by the way, wanaume huwa wanabidii sana kucheza hii mchezo hii. Wanacheza, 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 mara hakuna. Anacheza, anacheza, hakuna. Anacheza, anacheza, hakuna. Huenda ikawa mkeo aliumbwa na Mungu awe tasa. By the way, nilikuwa na mmoja ile halisemeki mbele ya watu. Msemaji, Bwana Yesu asifiwe. Unajua wazee wakituombea roho huwa anatawala. Sasa kuna kitu kinakuja kinataka kutolewa, alafu roho anasema ah ah. Number 3, artificial. Namba ya tatu sasa, sababu ya tatu kwa nini kunaweza kukosekana watoto tunaita artificial. Artificial ni kwamba huenda kumekuwa na matumizi mabaya ya madawa. Umepewa dawa unywe, na hii dawa wewe ukaiweka overdose ama ukatenda mambo mengine ambayo hayakuwa ya kisawa, mwishowe ikaathiri vitu fulani. Nakumbuka shemeji yangu siku moja akawa na matatizo ya usingizi, akaenda kwa daktari, na ni jamaa bonge bonge la mtu, bonge la mtu, bonge la mtu. Sijui kwa nini kawaida wanawake wanono ama wazee wanono hawapati wanawake wanono na waume wanono. Yaani wewe ukiwa mnono unapewa mwembamba. Unajua Mungu anataka vitu viwe na uwiano. Unaweza kuona mama mnono, mume wake mdogo tu, utafikiria akiwa amegonjeka na malaria, anamwambia hebu ingia kwa mgongo nikupeleke hospitali. Na akiwekwa kwa mgongo anatulia kama mtoto mdogo tu, anapelekwa pale. Lakini ni wembamba wa reli, wembamba wa reli, magari makubwa yanapita juu, wanapita juu bila shida yoyote. So huyu shemeji wa kwangu alipoenda kumwona daktari, nisikize kidogo kwa sababu ninaomba kukuzungumzia kuhusu madawa. Jamani, tuwe makini na madawa. Kwenda pale daktari akamtazama, akamuuliza maswali, alafu akamwandikia madawa yote, lakini akampatia dawa zingine za usingizi. Dawa size yake ni kama Piriton, wala ambao tumetumia Piriton, size yake ni kama Piriton. Na huyu ni jamaa dude la mtu, dude la mtu.
Bila shaka umejua dadangu sasa yukoje mwili wake kama mwanaume mdude. Dude la mtu. Halafu daktari anamwambia sasa hizi special ni za usingizi. Nimekupatia tembe 6 tu peke yake. Akatoa tembe moja. Now piga picha sasa, ni kapilito nikametolewa kwake. Halafu akaambiwa ikifika masaa ya jioni umemaliza kula, naomba ukule robo ya hii dawa. Piga picha. Kapilito ukavunje nusu, halafu ukavunje nusu tena. Hiyo sasa hiyo robo hiyo umeze. Unajua shemeji akakaangalia akasema sawa, akachukua akaweka. Halafu akawa anasema huyu daktari ni mjinga kiasi gani? Kwani ananielewa mimi vile nilivyo? Yaani hata si angalau nikunywe nusu. Robo. Sitafanya hivyo, nitakameza kote akakadude. Na kweli baada ya kula akakachukua, akakaweka kwa mdomo. Unafikiri maji yana tatizo ukiyaweka kwa mdomo? Ikapeleka ikaenda. Ilikuwa ni kitu kama saa tatu akituambia hiki kisa. Alilala huo siku huo mpaka asubuhi. Akalala mpaka jioni. Akalala mpaka asubuhi. Asubuhi yake sasa akatumiwa mfanyaji kazi mwenzake kwa sababu amekuwa absent kazini. Nendeni muangalie fulani, yani hakuja kazini na hatujapata habari yake yoyote. Akifika pale anamsalimia, habari ya kushinda mzuri. Haya, sasa yeye na jamani, hii ndio wafu wanavyofanyika hivi. Anamuuliza habari ya jana, anambia haya, habari ya toka jana. Akamwambia salama. Haya, wakazungumza zungumza, alafu akamwambia nimetumwa na bosi nije nikuulize kwa nini hukuja kazini. Akasema kwani leo ni lini? Si jana nilikuwa kazini hata nikatoka nikaenda hospitali. Akamwambia una siku nzima imepita ndugu yangu. Hivi ndivyo watu wanakufa. So matumizi mabaya ya madawa yanaweza kutumika na hatimaye watoto wakakwama katika hali hii ya kuzaa. Jambo lingine la nne tunaita sinful life, maisha ya dhambi. Chunga sana dunia ya sasa. Kwanza kama ya nafikiri kesho nataka kuzungumzia kuhusu namna ya kuchagua chumba, Mungu akituajalia. Dunia ya sasa wasichana wamechanganyikiwa, wavulana wamechanganyikiwa kiasi cha kwamba wavulana na wasichana wanajua tendo la ndoa linafanywa kabla ya ndoa. Nilikuwa katika semina fulani, wananiambia mtumishi, nitanunuaje gari bila testing? Lazima nichukue gari niweke barabarani, nijue spidi yake inaendaje, uzito wake ukoje. Nikitaka ku overtake naivuta hivi kidogo, alafu nikivuta hivi inakuja, ama nikitaka ku overtake inabaki. Kuna wasichana ambao niliwasikia mimi mwenyewe wakiongea sehemu fulani ambazo sitazizungumzia. Wasichana wadogo tu, ukiwaangalia ni kama miaka 16, 17, wakiongea wanaongea tajriba, experience ya vile ambavyo wanaenda na mababu zao. Unaona yule fulani, yule babu nani, babake fulani, nishamalizana naye mimi. Unaona? Yaani kwao wao ni kama kucheza karata. Yaani kulala na wanaume tofauti tofauti, marika ambayo hata hayajafaa kwao, ni kama Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwao si shida. Sikiza, maisha haya unayoyaishi sasa, msichana, yanaweza yakaathiri kizazi chako siku za baadaye. Mungu si mjinga aliposema ya kwamba masharti matatu yatendeke ndipo tendo la ndoa litendeke. La kwanza kuacha wazazi, la pili kuandamana na mpenzi wako, ndipo tatu kuwa mwili mmoja. Kwa hivyo maisha haya ya dhambi yanasababisha saa zingine kukosa watoto. Jambo lingine ambalo lipo katika hiyo maisha ya dhambi ni uviaji wa mimba. Naweza pata wale wavulana tu ambao wanapenda wanawake wanono wanono. Unajua ukiona mvulana anapenda mke mnono, jua mamake ni mnono. Hiyo inaenda hivyo. So unaona tu kamsichana kamejaa kila mahali, utafikiria Ni tube iliwekwa pressure, pua pua, pua, kimejaajaa tu, unasema wow, huyu ni wife material. Kumbe alivia mimba na zao lake lote likang'olewa na likatoka, maana alitumia the wrong method, alitumia njia mbaya ya kuvia mimba ili wazazi wasijue ama watu fulani wasijue, so mwishowe mambo yakaharibika. Akahama Ukunda, amekuja Chaani, kameingia kwa kanisa na kana kanatembea. Wewe unasema hey, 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 nikipata huyu kwisha, kama Samsoni na Delila. Ndugu yangu, unakuja unacheza mpira hakuna goli, unacheza hivi hakuna goli. Nakwambia twende kwa daktari, mimi najua niko sawa. Kumbe hakuna neti, unalala mahali ambapo umbu wanakung'ata tu. Uviaji wa mimba. Sababu ya tano, God closing the womb for the ladies. Mungu mwenyewe kufunga tumbo la mama kwa mapenzi yake yeye Mungu kufunga tumbo. Ndugu yangu, utacheza wewe, utasema wacha twende asubuhi, twende mchana, hata uone nyumba si nzuri, useme wacha twende jikoni, utoke useme twende baharini, yani vyovyote vile, hata ukitaka kwa gari wapi, yani utatumia mbinu zako zote, lakini Mungu amefunga tumbo la mama. Msomaji wangu, hebu tuingie katika maandiko matakatifu. Samueli wa kwanza 1 aya yake ni ya 5 na aya yake ni ya 6. Uzuri wa Mungu, msomaji anapotembea katika kitabu hiki cha Samueli wa kwanza 1 aya ya 5 na 6, tukimulilia leo hapa kwa ajili ya kupata mtoto kwako wewe, anafungua tumbo lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili ujue kwamba hakika kuna Mungu. Wow! Samueli wa kwanza
5
1 fungu la 5 na la 6. Very good. Twende msemaji wangu.
nasema, lakini Hana humpa sehemu mara mbili,
Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana,
maana alimpenda, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo,
Ila mwenzake
ila mwenzake humchokoza sana
humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Mwanzo, nenda kitabu cha Mwanzo msomaji, tuthibitishe tena hiyo, alafu nitoe sababu ya 6, alafu tuangalie matatizo ambayo yanawakumba, tutoe suluhu, tumalize mada hii. Mwanzo 29:31. Mwanzo 29:31. Mungu kwa mapenzi yake hushika tumbo la mama, hushika tumbo la mama. Mkaenda kwa madaktari wakapima, mkaambiwa hakuna chochote, hakuna chochote. Baba naye anafanya wajibu wa kwake, lakini watoto hawapatikani. Mungu amefunga tumbo la mama yeye mwenyewe. Aha.
Mwanzo 29:31. Hana akaona ya kwamba Lea hakupendwa,
Aha. Akaona ya kwamba Lea hajapendwa.
hapo akafungua tumbo lake,
Aha. Naye akafungua tumbo lake,
bali Raheli alikuwa hazai.
bali Raheli akawa hazai. Nenda 30 sasa, Mwanzo 30 aya yake ni ya 22.
22:30.
Ehe, hapo hapo tu.
Biblia inasema Mungu akamkumbuka Raheli.
Aha. Mungu akamkumbuka Raheli kama wewe ambavyo anaenda kukumbuka leo.
Amina.
Aha.
Mungu akamsikia
Mungu akamsikia, akamfungua Raheli tumbo.
akamfungua tumbo.
Mpigie makofi Yesu. Wow! Kwa mapenzi yake Mungu anasema hai, okay, imefika wakati sasa. Akamfungua tumbo, na alipomfungua tumbo mtoto akapatikana. Umemaliza msomaji wangu, ilikuwa pole, nilikukatizia mahali.
Hapana, nimemaliza.
Umemaliza. Asante sana, asante sana. Sababu ya sita ya mwisho kwa nini huenda watoto wasipatikane. Sasa hii ningelieleza vizuri kama ningelikuwa ni mkaji mzuri wa Chaani, lakini niruhusu tu nitumie mfano mdogo hapa mpaka pale kwenye ile meza ya mafundisho ya shule ya ugunduzi. By the way, graduation ya ile shule haianzi na ka certificate. Unapewa kicheti ambacho kinaitwa diploma, ambayo hiyo diploma inaweza kukusababisha wewe hata ukafungua kanisa lako, ile shule ile. Number 2, itakufundisha kusoma mafundisho mengi zaidi na elimu kuu ambayo itakusaidia kwa maisha ya sasa hata ile ya baadaye. Niruhusu tu nitumie ile mfano hapa mpaka kwenye ile wale ambao mko mbali mtaniwia radhi, lakini nitatumia mfano tu hapa. Mahali nipo mpaka mahali kwenye meza ambayo ni ya ugunduzi ni mahali takriban kama mita 40 tu. Nao niruhusu nitumie mfano huo. Hapa mpaka kwenye ile meza ni kama mita 40. Ukitoka hapa, wewe nazungumzia kuhusu mwanamume sasa. Ukitoka hapa nilipo mwanamume, sawa sawa ni kama unasafiri, usafiri moja kwa moja mpaka kwa ile meza. Lakini kwa bahati mbaya kuna wanaume wengine akianza safari ya kwake haitafika kule kwa meza, inakomea hapa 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 hapa. Na by the way, kama ni joto atakuwa ameleta hivi, amebwaga taa, lakini imeisha hapa, na ana hema, maana safari yake imefika ukingo. Lakini Mungu anasema ili mlete vitu hapa ni kule kwa meza.
Amen.
Sasa shughuli imetendeka kweli, safari imeanza kweli na imefikia ukingo kweli, lakini haijaiva. Naiita sperm count, yani mbegu za kizazi, nisiziite feki, lakini hafifu. Yani zikitolewa badala ya kukimbia zinajirudia rudia tu zenyewe, hakuna kitu zinafanya, zinajirudia rudia. Sasa kweli zipo, lakini hazisaidii kitu. Sijasema kwamba mama ukiona hivyo tafuta mwingine. Nitakwambia dawa ya hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo ni mwanamume kabisa mpaka akiambiwa on your marks, get ready, unaona mishipa inatetemeka kama wanaume wengine wa kawaida, na mpaka akiambiwa go, lile vumbi wanaume wengine wanafanya hapa na yeye niko sawa. Tatizo ni kufika, hatafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mapenzi yake. Lakini akienda kwa maabara akifanyiwa vipimo vyote, madaktari humwelezea kwamba tatizo ni wewe mwanamume, kwamba wewe una safari ya kwako haifiki mahali inatakikana, ndugu yangu. Lakini mimi huwa imefika. Naomba imefika, lakini inatakikana uchukue kama dakika 3 ndio ufike kule wenzako wanafika. Na hii yote inapatikana, inaonekana ndani yao. Lakini sasa ni tatizo gani linawakumba? Ni matatizo gani linawakumba? Matatizo gani linawakumba wale wanandoa ambao wanakosa watoto? Na kwanza, pressure inawaingia wanandoa hawa, hasa kutoka kwa wazazi na jamaa tofauti tofauti. Wewe vipi wewe? Wewe vipi wewe? Mama akiambiwa hivi, baba pia anaambiwa hivi. Number 3, kuna kumshuku mwenzako kuonekana kwamba yeye ndiye mtu mbaya zaidi, yeye ndiye ambaye hazai. Na wakati mwingi sana anayeonekana hazai si baba, mama. Vidole vyote vinaenda kwa mama, mama, mama. Kwa Mijikenda wa mama ambao hawajaokoka, mivya. Mivya. Anaita mtoto wake anamwambia, mwanangu, unasimamisha gunia tupu pale, hakuna siku litasimama. Umenunua gunia hivi na halina kitu, ukiliachilia linafanyaje? So mwanamke ambaye hazai ni kusimamisha gunia tupu. Anakwambia tafuta mke mwingine, na unatafuta mke mwingine. Na kama tatizo ni mkeo sawa, kama tatizo ni wewe, ni nini kitatendeka? Umetatua? Haujatatua, bado uko pale pale. Jambo lingine ambalo linawakumba hawa wandugu, huyu mke baada ya kwamba ndiye ambaye anashukiwa kuwa ndiye mbaya zaidi, huwa kama laana kwa hiyo familia. Yaani hata kama ni kwenda kuchota maji, wenzake humsusia. Utafikiria kutozaa kunaambukiza.
Yani anakala, oh, hiyo ni lugha nyingine. Yani anakaa yuko peke yake peke yake saa zote, mwishowe upweke unaweza kumsababishia mambo mengine. Wafanyeje? Ninapomaliza, wafanyeje? Jambo la kwanza, la ieleweke bayana kwako ya kwamba watoto ni mibaraka kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto ni mibaraka ambayo Mungu anatupa. Mimi na uzee wangu wote na maisha yangu yote, hakuna siku nimewahi kusikia mwanamume anaambiwa sex ili aweke ujauzito. Hakuna. Hebu wanaume, mna siku ya kusema leo naleta ujauzito? Hamtaki kusema. Eti nyinyi ni watakatifu? Ati hiyo najua ni tabia. Na nilikwambia akimaliza majuma mawili hajaenda bara, peleka kwa daktari huyo mwanaume. So watoto si lazima, ila ni mibaraka kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo kama Mungu atatupatia hiyo mbaraka, hewala. Mungu amesema ngojea. Hewala. Mungu amesema hakuna watoto kabisa. Hewala. Kuna mzee mmoja kule area za kwetu alizaa watoto wengi tu, alafu ana shamba kubwa. Hili shamba limejaa mimea. Mimea ni nini? Minazi, ni nini nini. Nazi pale anatoa, pombe pale inatoka, na vitu vingine, makuti yanatoka. So wakamketisha wakamwambia, baba, hey, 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 toa urithi mara moja, gawanya hili shamba, kila mmoja ana kipande chake. Baba akasema, kama kuna kitu sitawahi fanya maishani ni hicho. Hii shamba nimetafuta mwenyewe na mke wangu, mimi kama mnataka tafuteni ya kwenu. Wakaenda wakakata slasher, wakaipiga grenda, wakaja wakamlimika na usiku, mwenyewe amelala, mlango ushapigwa teke umefunguka, akashikwa baba akawekwa pale chini. Mama anasema hey, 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 haifanyiki hivyo. Akamwambia next ni wewe, tulia. Baba akakanyagwa na watoto wake wenyewe, kichwa kikapelekwa hivi, shingo ikatoka vizuri, wakamkata kwa sababu ya urithi. Watoto si lazima, ndugu yangu. Kama Mungu mwenyewe ajuaye mwisho toka mwanzo ameona wewe watoto wa kwako watakuletea kisirani, umetafuta mali mwenyewe na hawa watoto wakija watakuua, akunyime watoto, mwambie alhamdulillah rabbil rahimin, na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu imekupendeza hivyo. Jambo la pili, wafanyeje sasa? Wawache kulaumiana kati ya baba na mama, wawache kulaumiana. Jambo la tatu, support your spouse. Usisikize mamako halafu akija kikuuliza kwambia mimi hata sijui ameniambia nini mama. Let there be support, support, support na kumpatia encouragement. Jambo lingine, ikiwezekana endeni kwa kutafuta ushauri nyote wawili, na ikiwa imebainika ya kwamba haiwezekani watoto na there is that need ya kwamba mnataka watoto, si vibaya kwenda kwa adoption. Jambo la mwisho, wakati ninapomaliza kwa ajili ya wanakwaya, toa maisha yako kwa Yesu. Wako watu ambao walikosa watoto na wakajiachilia kwa Mungu na Mungu akawatendea kuwapatia watoto. Kama nani? Ibrahimu na Sara akapewa Isaka. Kama Manoa na mkewe wakampata Samsoni. Kama Zakaria na Elizabeth wakampata Yohana. Wewe jiachilie kwa Mungu ili Mungu atende mapenzi yake. Niruhusu niombe nawe wakati kwaya inaleta wimbo ili tuingie kwa kipindi kingine. Mwenyezi Mungu na Baba yetu, mfalme wetu na mkombozi wetu, miguuni pako tunakuja mbele zako tukiungama dhambi na makosa yetu na tukijikabidhi mwako mikononi ili ukatutendee mapenzi yako. Tazama mama yule, baba yule ambayo wamekaa ndani ya ndoa kwa muda na hawajapata watoto. Leo hii umetoa ushauri huu Baba, wanapotafuta uso wako na kukunyoshea mikono ili waushike mikono Baba, tunaomba kwa washike yao ya kuume ili ukaweze kutembea nao sasa na hata milele. Haja za mioyo yao Baba zikapate amani kwako na zikapate mibaraka ili wakaendelee kutukuza na kulisifu jina lako. Mtumishi wako ambaye anaenda kuchukua zamu sasa, ombi letu kuu ni kwamba utamtumia kama chombo, utamtumia kwa sababu yeye ni mtumishi wa kwako, lakini ujumbe ni wa kwako wewe. Yote tumeomba kupitia kwa Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.